Wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena tumepata bahati na fursa ya sisi kuweza kufika hapa, lakini huu si ujanja wetu, ni Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya mimi na wewe tuweze kupata nafasi hii. Tumshukuru sana kwa hilo, lakini pia wewe kuichagua Africa TV2 umefanya kitu kizuri sana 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 sana, na kwa kuzingatia hilo basi tunakuletea kipindi kizuri hiki cha Qur'ani na Maisha. Qur'ani na Maisha ni kipindi ambacho unakwenda kuangalia maisha unayoishi na Qur'ani inavyokutaka, upo katika ule msingi, ndicho ambacho unakwenda kujifunza kupitia kipindi kizuri. Na mwenye jukumu hilo ni mimi Ayubu Mgema, lakini nina bahati na muoji mkurugenzi wa TV. Shekhe, unajua mbali ya ushekhe na muoji mkurugenzi wa Africa TV. Wala alhamdu, namshukuru Allah kwa kupata nafasi hiyo. Sheikh Muharram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine nzuri tumekutana tena hapa, tunamshukuru Allah kama ambavyo nimemwambia mtazamaji. Na mara ya mwisho Sheikh, tulizungumza jambo zuri sana kuhusiana na talaka na ukafunga japo kwa uchache, lakini tulipata kuelewa. Lakini Sheikh, kuna maisha kama ilivyokuwa Qur'ani na maisha. Baada ya mwanamke akishapewa talaka kuna maisha yanaendelea. Pengine si jambo la kushangaza ukasikia yule mwanaume aliyotoa talaka leo Ijumaa, kesho Jumamosi ukasikia ameenda kuchukua chombo kingine Zanzibari. Lakini mwanamke huyu ambaye yeye ameachwa, Uislamu unatazamaje? Qur'ani inatuambiaje? Ndo kashaachwa. Mimi nimeamua, nimeacha, nimeenda kuoa. Na ndo ulisema Allah kaamua kutupa sisi hiyo nguvu, power. Mwanamke Sheikh, utaratibu wake yeye umekaaje na unatazama vipi Qur'ani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nakushukuru ndugu yangu Ayubu kwa swali zuri. Ni kweli moja katika vitu ambavyo vina wanawake wanavizungumzia sana ni kwamba wanaume hawana subira. Hata kwenye msiba anakwambia mwanamume mke wake akifariki tu, hata kabla watu hawajaenda kuzika tayari anafikiria nani waje kuchukua nafasi.
Nani aje kuchukua nafasi?
Lakini wanawake ndio hivyo tena, inabidi akae miezi 4 na siku 10 na nini. Na vile vile katika hii ya kuachana, mara nyingi wanaume wakiacha leo, pengine baada ya wiki tu tena, baada ya wiki wakati mwingine kuchelewa, mtu anaweza akaja kesho yake tu akaingiza chombo ndani, hasa akitaka kuonyesha jeuri, pengine mke kamdharau sana, kwa hiyo anamwacha leo, kesho anaoa.
Mbali. Mbali. Nataka kuonyesha ile jeuri kwamba mimi nina hiyo power.
Mwanamume. Sasa mwanamke je, anafanyaje? Ndio hapo tunapokuja katika swala la kimaumbile. Maumbile ya mwanamke na mwanamume ni tofauti. Eda ina hikima nyingi sana, lakini hikima ya kwanza kuliko zote, eda ni ibada.
Naam. Eda ni ibada.
Ibada. Mwanamke anapokaa eda anatekeleza amri ya Allah.
Naam.
Kwa hiyo eda ni ibada, na kwa sababu eda ni ibada, mwanamke anatakiwa kuitekeleza eda kwa vyovyote vile itakavyokuwa pale itakapopatikana sababu ya ile eda, hata kama zile hikima nyingine zinakosekana kwenye ile eda, lazima eda ikae, kwa sababu eda haiangaliwi tu zile hikma au faida za eda, lakini zipo moja katika hikma ya eda, kuwepo eda katika Uislamu ni kuhakikisha kwamba mwanamke ametoka kwenye ndoa, akitokea kuingia kwenye ndoa nyingine kusitokee mchanganyiko wa nasaba za watu,
Naam. Naam. Maana asija kuwa ametoka na
asije akawa ametoka na ujauzito alafu tena anakuja kuolewa, alafu inakuja kwa sasa huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto ni wa yule au wa kwangu? Kwa hiyo mwanamke inabidi akae kipindi ambacho yani kinatoa majibu yasiyokuwa na mashaka kwamba hapa hakuna ujauzito.
sasa nataka ninyamaze, lakini kuna kitu kwa sababu ni maisha, naomba uniwie radhi.
Hiko kipengele jamii ndio ambao wanaona eda haina faida kwa jamii ya sasa. Kwa hiko ulichokizungumza, wanasema siku hizi dunia imeendelea. Unaweza kwenda umeachwa leo ukaenda kupiga ultrasound ukaonekana hamna kitu, maisha yakaendelea. Wanadai hivyo. Naona tuambia hikma hiyo ni ibada, lakini pia ni kuepusha.
Na ndio maana nimetanguliza ile ya kwanza.
Naam.
Ile ya kwanza ndio inabakisha eda, sio hizi nyingine.
Ah, sawa. Ile manake ibada.
Sawa? Ile ibada. Eda ni ibada, ni amri, lazima itekelezwe.
Manake ibada ibadiliki. Sheikh auto?
Hizi nyingine ni
Sheikh wa unaijua sana mitego. Sawa.
hizi nyingine ni hikma ambazo zinaweza zikawepo, zinaweza zisiwepo.
Okay. Ya, sawa.
Sawa eh? Lakini pia kwenye hizi hikma ambazo zinaweza zikawepo, zinaweza zisiwepo, bado mwanadamu hajafikia 100% ya kuthibitisha kuwepo mimba au kutokuwepo mimba. Vipimo vilivyopo vinasaidia kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi tunapata majibu, lakini ziko mara chache tunakosa majibu.
Hakika nasadiki hilo.
Sawa? Mimi ninayo kesi naifahamu, sio mtu wa zamani kwamba labda vipimo vilikuwa havijaendelea. Ni kesi ya miaka 10, 15 tu iliyopita, ambapo tayari vipimo vya mimba vipo vya kutosha kabisa. Mtu mpaka ameenda kujifungua, madaktari hawajui anaenda kujifungua nini.
Subhanallah. Subhanallah.
Vipimo vyote wamepima, hawaoni kitu, lakini tumbo linakuwa.
Kila kipimo.
Kila kipimo hawaoni kitu. Wakipima kwamba ana mimba, kwamba ile mimba hata ile ya haja ndogo pia haionyeshi kwamba ana mimba. Sasa hili likitokea, linaweza kutokea. Kwani teknolojia mara ngapi inashindwa bwana?
Mara nyingi.
Hii. Kwa hiyo bado hikma inabaki pale pale.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo eda ni eda,
Na eda ni ibada.
na eda ni ibada, na hikma zake ziko nyingi, na kila mmoja anaweza akazungumza. Kuna maswala pia ya maswala yale ya kukutana kimwili mume na mke. Sitaki kuzungumza mambo ya kidaktari hapa, sijankashtakiwa, lakini kuna vitu ambavyo hata madaktari wakati mwingine wanapofanya vipimo kwa baadhi ya wanawake au kwa wanawake kwa ujumla, wanaweza wakaona vitu wakamuuliza mwanamke, wewe una mume zaidi ya mmoja? Sawa eh?
Vipo, yes.
Kwa maana kwamba kuna vitu kuna athari fulani ambayo inaweza ikaonekana, ule mwingiliano wa nini.
Kuna mwingiliano wa vitu baina ya
Kwa hiyo pia moja katika hikma ni kuondoa athari ya yule mume aliyepita katika system ya mwanamke, kwa sababu hawezi kuwa ameachwa leo kesho aolewe. Yani bado athari za yule mume aliyetangulia kwenye system ya mwanamke bado inakuwa zipo.
Bado zitakuwepo.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuviondoa kwa mashine.
Sawa sawa.
Sawa, eh? Na ndio maana kuna swala la hedhi,
Ndio yale maumbile uliotanguliza kusema.
ndio maumbile. Naam. Sasa mwanamke baada ya kuachwa kuna utaratibu gani ili aweze kuolewa? Nafikiri ndio swali la msingi.
Ndio swali la msingi.
Mwanamke anatakiwa kukaa eda, na eda inagawanyika. Kuna eda ya mwanamke ambaye anaona siku zake. Mwanamke anayeona siku zake kwamba anapata siku zake kawaida kama ya kila mwezi,
Ile ada yao ya kila mwisho wa mwezi, kila mwezi, yes.
huyu atakaa hedhi tatu, au wengine wanasema tahara tatu, kwa maana ataingia kwenye hedhi amalize, aingie tena kwenye hedhi amalize, aingie tena kwenye hedhi. Hapo itakuwa
Maana hesabu kimiezi miezi au watu hesabu kimiezi. Maana kuna wengine wao miezi pia hutofautiana, si?
kwa mwanamke ambaye anaona siku zake kuna mambo mengi yanaweza kutokea, na ndio hapo kunatokea kosa la baadhi ya watu wanatoa fatwa kwa mwanamke akae miezi mitatu. Miezi mitatu sio mwanamke anaona siku zake. Mwanamke anaona siku zake, anaweza akatoka hedhi tatu ndani ya miezi miwili tu, sawa?
Ndio.
Na anaweza akatoka hedhi tatu ndani ya miezi sita. Anaweza akaona mwezi huu, mwezi ujao asione.
Nasione
Huyo eda bado haijaisha mpaka aone mara tatu.
sheria.
Na sasa hivi wanawake ama madudu wanaotumia, mwanamke anaweza kaa miezi mitatu hajaona siku zake. Hatumwambii kwamba eda imeisha hata siku moja, maadamu yeye ni mtu wa kutoka hedhi, atakaa mpaka atoke hedhi.
3.
Hata kama tunasadiki kwamba kuna vitu vinasababisha hivyo, bado tunasimama kwenye msimamo huo.
Msimamo ni hedhi. Tunataka ionekane hedhi imetoka, imeisha, imetoka, imeisha, imetoka, imeisha, wewe ndio umemaliza eda. Na wanawake wawe makini katika hili. Wa madawa wanaotumia yanavuruga system zao. Kuna wanawake katika hali ya kawaida yuko kwenye ndoa, lakini anaweza akakaa miezi miwili mitatu hajaona siku zake, mpaka akawa na wasiwasi kwamba labda nina mimba.
Na mimba, na akaenda kupima akaambiwa huna.
Akawa huna mimba, akakaa afu baadaye kaja ikatoka. Kwa hiyo wajue kwa mwanamke anayeona siku zake, eda yake ni kuona hedhi zake mara tatu. Sawa eh?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Mwanamke ambaye ameshakomaa, amekomaa hatoki tena hedhi, au mwanamke ambaye hajaanza kutoka hedhi wote wanaweza kuolewa, si ndio?
Mwanamke ambaye hajatoka hedhi zamani, lakini siku hizi shekhe ya mambo.
Hata sasa hivi shekhe, Shekhe Ayubu, Shekhe Abubakar anaweza kukuozesha binti yake bado ananyonya, ukakubali ndoa ikawa tayari imepita, lakini bado anasoma na nini mpaka bwana tutakukabidhi mke wako bwana akimaliza chuo kikuu.
Okay.
Sawa bwana?
Nimekubali kwa point hiyo.
Utakabidhi mkeo akimaliza chuo kikuu. Lakini sasa inaweza ikaenda hapo katikati, bwana Ayubu mke anasoma, ukasema bwana mimi basi bwana mimi namuacha. Ukamwacha mke wako ambaye ana wakati huo labda atakuwa na miaka 3 au 4. Sawa eh? Yule eda yake ni miezi 3. Sio hedhi, hatosubiriwa mpaka hajatoke hedhi.
Okay. Tofauti ya huyu na yule pale wa mwanzo.
Naam. Kwa yule pamoja na yule ambaye ameshakomaa, unaweza ukaoa mwanamke ya miaka 60 Sheikh. Si juzi juzi hapo kuna kijana akaoa mwanamke mama ana miaka 60.
Haya ameoa. Yapo hayo mambo yapo.
Baadaye akaamua kumwacha. Ukimwacha yule mama hatuwezi kusema hedhi kwa sababu hana hedhi, ashakomaa huyo. Na wanawake wanaanza kukomaa, wengine wasema baada ya miaka 40, ikishafika 50 huko kuendelea, anamaliza shughuli. Kwa hiyo huyu atakaa miezi 3.
Sio hedhi tatu.
Sio hedhi tatu, miezi 3.
Hedhi tatu ni yule ambaye yupo bado katika hali ya kuona.
Sasa watu wamehamisha hii ya miezi 3, wameipeleka wanawake wote wanakaa miezi 3. Si kweli, eda si miezi 3 kwa kila mwanamke.
Sheikh, nakushukuru sana. Huo ni mukaddima tu, lakini umenipeleka mpaka mapumziko. Kwa hiyo mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka sasa ushaelewa tunaizungumzia eda hapa, na Muharram Mwaita, Sheikh Muharram Mwaita yupo hapa kutupitisha katika hayo, na ameanza na mukaddima mzuri, miezi mitatu na eda tatu, wameweza kutofautia katika hilo. Tunakwenda mapumziko, alafu tukirejea hapa tunaendelea na mwalimu wetu Sheikh Muharram Mwaita katika somo zuri hili kuhusiana na eda. Twende mapumziko kisha tutarejea.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Baada ya mapumziko hayo mafupi tumefika tena hapa ama tumerejea tena hapa katika Qur'ani na Maisha, na sasa tunaangalia Qur'ani inatuambiaje, Uislamu unatutakaje kuhusiana na eda. Sheikh, umeanza na mukaddima mzito. Mukaddima peke yake umechukua takriban dakika 20 mpaka 15. Hii maana yake kuonyesha ukubwa wa eda.
Naam, na bado pia kuna vitu vingi havijaisha.
Mukaddima tu.
Kwa sababu kuna eda katika zile aina za eda, kuna eda ya mwanamke mjamzito.
Tupitishe kwa sababu lengo nao pia watu wajue mpaka ajifungue, kwa sababu wapo wanaoachwa hali ya kuwa
Mjamzito mpaka ajifungue. Mpaka ajifungue. Wajawazito. Kwa hiyo anaweza akaachwa leo, baada ya siku mbili akajifungua, ikawa eda yake imeisha.
kuna story kwamba mwanamke mjamzito, Sheikh, talaka inakuwa hataki kuachwa.
Mwanamke mjamzito akiachwa talaka inasihi.
Kwa hiyo huyu yeye eda yake
Ni kujifungua.
hata akiachwa na mwezi mmoja manake mpaka miezi
Hata baada ya masaa mawili, akiachwa na mwezi mmoja atakaa mpaka miezi 9.
Ana kama ameachwa ndo anaenda kujifungua usiku, akienda kujifungua tu.
Eda imeisha, anaweza kuolewa tu baada ya kujifungua.
Hatari sana, hatari sana Sheikh Muharram, hatari.
Naam.
Nadhani
Nilikuwa nataka niongeze hicho kipengele hicho. Ndio.
sawa sawa. Baada ya kuongeza kipengele hiko, maana yake umetupa tofauti tatu hapa. Kwa mtazamaji naomba naye tumweke sawa, ni tatu. Mjamzito tumeona mpaka ajifungue, alafu ambaye ameshafika kikomo yeye miezi mitatu au hajaanza ni miezi mitatu, lakini wale ambao wapo siku zao hezi tatu.
Au hajaanza kutoka hedhi. Ndio. Kwenye siku zao hedhi 3. Naam.
Sheikh, tupitishe Qur'ani inatuambiaje?
Quran inatuambiaje kuhusiana na eda?
Qur'ani imetoa maelekezo mengi kuhusu swala la eda. Mojawapo ni ile aya tuliyosoma katika upande wa talaka, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, mkiacha wanawake waacheni kwa nyakati zao na mdhibiti eda zao.
Mdhibiti. Hapo tunapigia mstari sasa hivi kwenye aya hiyo.
Mdhibiti eda, natakiwa kudhibiti. Kwa sababu gani shekhe? Kuna hatari kubwa sana ambazo zinafanyika kwenye jamii yetu,
Huko ndo tunapotaka huko Sheikh, twende.
na hatari iliyopo ni kwamba wako wanawake wanaolewa, ndoa zao haziswihi, bado ni wake za watu, kwa sababu sheria ya Kiislamu inasema mwanamke aliyeachwa talaka rejea bado ni mke wa mtu.
Talaka rejea, maana yake talaka rejea ni talaka moja,
Talaka moja au talaka ya kwanza ama ya pili,
ya kwanza au ya pili.
sawa, ama ya pili, au kwa wale wanaoacha nyingi nyingi kwa pamoja pamoja, kamwacha talaka mbili kwa mara ya kwanza, kwa maana bado kuna talaka ya tatu bado yuko mbele,
Kuna wanaume kiboko wanafungasha.
anazikusanya, japokuwa sio sahihi. Na ndio maana katika eda pia tuna katika talaka hatukuhitaji, tuna talaka ya sunna na talaka ya bid'a.
Ya sunna ni ile
Ya sunna ni ile inayofuata utaratibu, talaka mara mbili, uache moja, alafu baadaye kama ikitokea sababu nyingine unaweza kama baada ya kurejea hiyo moja unaweza urejee ama usirejee, basi imekwisha. Lakini kama utarejea, ukitokea kuacha tena unaacha moja, sawa?
Haki itahesabika mbili.
Ikitokea ihesabika mbili. Ikitokea umerejea tena, ikitokea tena maudhi mengine ukaacha, ndio ya tatu, hiyo ndio ya mwisho, ambayo hiyo ndio talaka ya sunna. Lakini pia talaka sunna ni kutomwacha mwanamke akiwa kwenye siku zake. Talaka bid'a ni kumwacha mwanamke akiwa kwenye siku zake. Ulikuwa unasemaje swali lako mpaka tumekuja huko?
Na mimi hapo umeniacha kwa sababu bado hujaizungumzia hii ya pili. Kwa hiyo imebidi na mimi nisikilizie hii ya pili ambayo umeizungumza hii.
Ya
Hii tumesema talaka zipo za namna mbili. Kuna na huyu anayetoa tatu kwa wakati mmoja ipoje?
ndio bid'a pia hiyo.
Manake hii.
Ndio tumesema kwamba talaka inatakiwa itolewe moja moja mpaka ziishe, ikitokea zimeisha, sawa eh?
Sawa sawa.
Lakini kuzitoa nyingi nyingi pamoja, hiyo ni bid'a.
Sawa, tumekuelewa hilo. Hatutaki kucheza sana.
Na kuitoa talaka kwenye hedhi pia ni bid'a. Turudi kwenye eda.
Hatutaki kucheza sana huko. Eda tumeishia pale, umetupa tafsiri ya ile aya, nikakwambia tupigie mstari hapo kuhusiana na eda, na ukasema kwenye eda siku hizi kuna mambo mengi, kuna watu wameoa wake za watu.
Naam, hapo sasa ndio tunakuja kwamba mwanamke anaweza akawa ameachwa akakaa kwa staili hiyo, akaambiwa wewe yako miezi mitatu, miezi mitatu kishaisha tu unaolewa. Lakini huyu mwanamke kumbe ni wa kutoka hedhi, sio hajakomaa huyu, sawa eh? Huyu anatakiwa akae hedhi tatu. Sasa anaweza akakaa miezi mitatu amepata hedhi moja tu au mbili, lakini anaingia kwenye ndoa, anaolewa, anakwenda. Huyu ameolewa akiwa mke wa mtu, kwa sababu mtu aliyeachwa talaka rejea, huyu anakuwa bado ni mke wa mtu. Na talaka rejea tumesema ni ile moja ya kwanza ama ya pili, kwamba wewe mtu umemwacha mke wako talaka ya kwanza, huyu bado anabaki kisheria, anabaki kwenye kile kifungo cha ndoa, sawa. Ule mkataba wa ndoa bado haujaisha. Mkataba wa ndoa utaisha baada ya eda kuisha, ndio unavunjika pale.
Ndio mkataba unavunjika pale,
Kwa maana kwa lugha nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi ya watu kujiuliza. Kipindi cha eda ni nafasi ya wanandoa kujiuliza juu ya sababu iliyowapelekea kuachana.
na ni kipindi cha kumbuka wema wa mwenzio alokufanyia,
Kumbuka wema, naam. Na ndio maana mara nyingi utakuta watu wakiachana, mara watu wamesharudiana, watu wanakumbuka le.
na ndio pale Waswahili wanapoumbukaga pale,
Yeah. Na ndio maana pia katika sheria mwanamke anapoachwa akiwa kwenye eda hatakiwi kutoka kwenye nyumba ya mumewe. Pale alipowekwa na mumewe hatakiwi kutoka, na mwanamume haruhusiwi kumfukuza mkewe.
ingawa siku hizi wanafukuzana.
La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, msiwatoe kwenye nyumba zao wala wasitoke.
Wanawake wanakatazwa wasitoke, wanaume wanakatazwa wasiwatoe wanawake kwenye eda. Ukimwacha mkeo umwambie bwana kaa eda yako na umpe chakula, umhudumie.
Umhudumie.
Kama ni swala la mavazi pia ana upungufu, mnunulie. Bado ni mkeo mpaka eda itakapoisha.
Nastahiki je ya ile chakula mimi namhudumia na yeye akitaka kunihudumia mimi aliyokuwa pia yupo kwenye eda,
Hapo kuna mitazamo miwili ya wanawachuoni. Mtazamo wa kwanza, mtazamo wa madhhabu Imam Shafi'i na baadhi ya wanawachuoni, lakini sisi tunamfahamu sana Imam Shafi'i kwa sababu ni imamu wetu. Yeye anasema kwamba kitakachotokea hapo baada ya talaka ni zinaa tu. Sawa, eh? Kitakachotokea baada ya talaka mkaanza kupeana chakula, hiyo ni zinaa, hata kama ni moja.
hata kama ni moja ile ya kisunna hiyo.
Yeah. Lakini kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema likitokea hilo tu talaka imevunjika na mmesharejeana. Au msimamo mimi naupenda sana huo.
Na sio wewe, wanaume wengi. Hata mimi naupenda, sio peke yako.
Kwamba mkikutana tu imekufa talaka na rejea imeshapatikana.
Imekufa kwa sababu wanasema mpaka mnakutana, mmeandaana
Lakini kuna wengine wanasema lazima kuwe na nia, innamal a'malu binniyat.
binniyat.
Kukiwa kuna nia ya kwamba kitendo hiki nia yako wewe mume ni kumrejea mkeo, anakuwa umemrejea.
Lakini kwa nia yangu mimi ni kustarehe tu kwa muda huo, nimemkumbuka tu.
Inakuwa ni zinaa. Inakuwa zinaa. Lakini Imam Shafi anasema kama ambavyo ndoa ilikuwa kwa neno na talaka ikawa kwa neno na rejea inatakiwa kuwa kwa neno.
Sasa tunaondoka na ipi Sheikh?
Sawa?
Tunaondoka na Shafi, tunaondoka na nani hapo Sheikh?
Hii mitazamo ya wanachuoni inategemeana na fatwa, inategemeana na kadhi atakavyo. Wajua wakati mwingine sisi tunaletewa kesi, unaona kabisa hapa kuna fatwa tofauti tofauti za wanachuoni. Ili kukwepa matatizo na mizozo kwenye jamii na kuwachanganya watu ni kuwarudisha kwa kadhi. Na ndio maana kuna baadhi ya nchi mtu haruhusiwi kutoa fatwa zinazohusu talaka na ndoa na eda kwa ujumla wake, ila isipokuwa mufti au kadhi.
Baadhi ya nchi.
Baadhi ya nchi shekhe, hata ungekuwa na shekhe na ilmu ya kupindukia, wakija watu wana mzozo wa ndoa, waambie nenda kwa kadhi au nenda kwa mufti.
Ili sio jambo lako wewe.
Wewe sio jambo lako. Kwa sababu gani?
Una hiyo nguvu.
Mashekhe kawaida yao wao wana mitazamo mingi wanayoijua ya ikhtilafu za wanawachuoni. Sasa tukiruhusu, na ndio kama ilivyo kwetu Tanzania sasa hivi, tukiruhusu kila mmoja anatoa fatwa kulingana na yeye alivyopendezewa au anavyounga mkono mtazamo wa imamu fulani, tutakuta kwenye jamii ndani ya swala moja la ndoa kuna fatwa chungu nzima zinawakanganya watu. Huyu kaambiwa talaka tatu ni tatu, kaachana na mke wake, sawa eh? Yule alivyokwenda kwa shekhe mwingine akaambiwa talaka tatu ni moja, nenda rudie mke wako. Kwa hiyo huyu anaishi na mke, lakini baada ya kumpa talaka tatu yule mke wake akaenda kuolewa kule, kwa sababu baada ya kumpa talaka tatu. Hivi vitu lazima vidhibitiwe, mkanganyiko kwenye jamii.
Kunakuwa na mkanganyiko, manake haelewi mtu ashike msimamo gani.
Ndio maana kwamba shekhe, kuna baadhi ya sisi tujifunge tu, kwa sababu hatuna hiyo sheria, tujifunge kwamba baadhi ya fatwa zinazohusu ndoa usizitoe wewe kama shekhe.
Utakuja kupata dhima isiyokuwa na maana bure.
Hii urudishe mtu kwa kadhi. Kadhi yeye mwenyewe atajua mtazamo gani atakaofuata wanacho, yeye yuko huru. Yeye si kadhi. Kadhi anahukumu, mufti unatoa tu fatwa. Kuna tofauti kati ya fatwa na hukumu.
Kuna tofauti.
Wewe ukitoa fatwa Sheikh Ayubu kwamba talaka tatu ni tatu, sio lazima huyo unayemwambia azifate, afuate kauli yako. Lakini kadhi akisema hizo talaka tatu ulizotoa ni tatu, manake hapo kwisha, huna njia ya kwenda. Hizo ni tatu. Kauli ya kadhi lazima itekelezwe.
Du.
Naam.
Kwa hiyo manake kuna fatwa na kuna qadha.
Na kadha.
Tumeongea wote. Mimi ni Mwarabu. Qadha. Sheikh Abu umeisikia hiyo.
Kadha.
Sheikh, nikushukuru, muda umekwenda, lakini nadhani kwenye eda bado
Hatujamaliza.
hatujamaliza kabisa. Manake kwenye eda kuna mambo mengi. Nadhani ni bahari hii ambayo natakiwa tuogelee watu wapate kuneemeka. Shukrani sana Sheikh, nadhani tutakutana hapa kwenye kipindi kijacho. Kuna mengi mimi nishashuhudia kwenye eda Sheikh, mtu anaambiwa wewe eda uruhusiwi kwenda hata na ndoo ya mtu anaoga ndani. Yaani kwa vile upo kwenye eda Uruhusiwi hata kuchukua ndoo kwenda kuoga nje. Yaani wewe mambo yako maliza ndani. Tukuja kuangalia kuna mengi yani ambayo yanagiza. Mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha, tukushukuru wewe ambaye tulikuwa wote kuanzia tangu pale kipindi kinaanza mpaka sasa tumefikia tamati. Nikuruhusu sasa wewe uweze kwenda kupumzika kidogo, lakini ukirejea uendelee kutazama Africa TV2 kwa vipindi ambavyo vinafuata. Kwa niaba ya Sheikh Muharram Mwaita, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata kutoka hapa kwetu. Usiondoke hapo, endelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alo.